Kwa hiyo aya hii ambayo ni aya 29 ya SURATUL FATH, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuthibitishia mambo muhimu sana. Anatuambia Muhammadur Rasulullah, Muhammad huyo ni mtume wa Allah, walladhina ma'ahu, na wale walio pamoja na yeye, na wale walio pamoja na yeye. Bila shaka walio pamoja naye Mtume sallallahu alaihi wasallam ni masahaba zake, ndio walio pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam na ndio waliokusudiwa. Ashiddau ala al-kuffar, wao ni wakali mno dhidi ya makafiri. Ruhamau bainahum, na ni wenye kuhurumiana baina yao. Tarahum ruk'an sujada yabtaghuna fadlan min Allah wa ridwana, utawaona wao ni wenye kurukuu na ni wenye kusujudu kwa pamoja, wanatafuta fadhila kutoka kwa Allah na radhi. Simahum fi wujuhihim min athari sujud, alama zao zikatika nyuso zao kutokana na athari ya kusujudu. Dhalika mathaluhum fi at-Taurah, huo ndio wasifu wao katika Taurah. Ndani ya Torati umetajwa wasifu wa masahaba kwa namna hiyo. Wa mathaluhum fil Injil, na wasifu wao katika Injili, kazar'in akhraja shat'ahu faazarahu, ni kama mfano wa mmea uliokuwa umetoa mashuke yake ukautia nguvu, fastaghladha, ukawa mzito, fastawa ala suqi, ukalingana sawa juu ya kigogo chake. Yujibu zurraa, mmea huo ukawa unawapendeza wakulima. Yule aliyeupanda akawa anaona raha akiuona mmea wake namna ulivyostawi. Yule aliyeulea mmea ule, yani masahaba walikuwa kama ni mmea ambao mtu ameupanda, sasa mmea ule ukastawi vizuri, ukawa unapendeza kiasi ambacho yule aliyeupanda akiutazama mmea wake anafurahi kwa namna ulivyostawi. Na mmea huu aliyeustawisha ni Allah jalla wa ala kupitia mtume wake sallallahu alaihi wasallam, alladhi rabbahum tarbiyatan islamiyya, mtume wao ambaye amewalea wao kwa malezi ya Kiislamu, malezi ya sawasawa. Kwa hiyo anaona raha namna alivyotimiza malengo yake katika malezi. Yujibu zurraa, mmea huo ukawa unawafurahisha wakulima. Allah subhanahu wa ta'ala amewapigia mfano wao, liyaghidha bihimul kuffar, ili awakasirishe kwa ajili yao, kwa sababu yao makafiri, makafiri wapate chuki. Wa'ada Allahu alladhina amanu wa 'amilus salihati minhum maghfiratan wa ajran 'azima. Allah subhanahu wa ta'ala amewaahidi wale walioamini na wakatenda amali njema, ambao ni hao masahaba, amewaahidi ujira, amewaahidi maghfira, msamaha na ujira ulio mkubwa. Pia tuliwahi kutaja kauli ya Imam Abul Fida Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala kwenye aya hii, akasema maneno yafuatayo: wa min hadhihi al-aya انتزع الإمام مالك رحمه الله تعالى في رواية عنه بتكفير الروافض الذين يبغضون الصحابة رضي الله عنهم، قال: لأنهم يغيظونهم، ومن غاض الصحابة رضي الله عنهم فهو كافر لهذه الآية. الإمام ابن كثير رحمه الله تعالى katika tafsiri yake akasema kutoka katika aya hii amenyofoa al-Imam Malik rahimahullahu ta'ala katika mapokezi yaliyopokewa kutoka kwake kuwakufurisha marawafidh mashia ambao wanawachukia masahaba radhiyallahu anhum, na akasema al-Imam Malik li'annahum yaghidhunahum, kwa sababu wao wanawachukia masahaba, na yoyote ambaye atawachukia masahaba basi yeye ni kafiri kwa mujibu wa aya hii. Kwa hiyo baada ya kuwa sisi tushafahamu kwamba masahaba wana manzila hiyo na makana hiyo nafasi hiyo katika Uislamu, turudi katika maudhui yetu. Yawaje sasa Muislamu anayemwamini Allah Jalla wa Ala na anayeamini hii Qur'an, Inakuwaje awe ana chuki na masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuwa aya iko wazi? Inakuwaje? Aya yaeleza wazi kabisa namna wasifu wa masahaba ulivyo na kina nani watachukizwa na wasifu huo. Imeeleza wazi kwamba wasifu huu utawachukiza makafiri watakaowachukia na kuingiwa na chuki na gogi na shahna na baghdha. Watakaoingiwa na chuki ni makafiri. Sasa yawaje yapatikana mtu katika Uislamu ajinasibu na Uislamu alafu anatokea kumchukia mmoja katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam au wengi katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka kudai kwamba hao ni masahaba ni makafiri? Inakuwaje?